Sehemu hii tumeshangaa sana kuona jambo kama hili, huyu kijana kumuua mama na panga. Tena hiyo panga amekuja mwenyewe ameonyeshana, nilificha hapa. Ni huzuni sana. Vijana wale mmekuwa saa hii, mjue mama ni mama. Mama yako amekuzaa, amekulea mpaka wewe umeoa bibi, unaanza kuzaa watu. Kuua mama na panga ni makosa sana. Tumeona ni jambo mbaya sana hili limefanyika huku kwetu. Ni kijana ambaye tabia yake tu ni ya chini ya maji, lakini vile aliua mama sababu ya pesa na chakula, tumeshangaa. Yaani ilikuwa inajulikana kwa upande wa chakula, na mzee anunue, mama anunue. Sasa hiyo hatuwezi jua ya nyumba ilikuwa nini.
Hii kisanga venye ilitokea, mimi ndio nilianza uchunguzi na nilisikia wasichana wengine wenye wanatembea na huyu bibi wakiongea. Huyu akaenda akamwambia rafiki yake, yenye tumefanya imejulikana, imejulikana. Sasa nikashangaa imejulikana namna gani? Ikabidi nisikie tu. Niliposikia nikatafuta hiyo shimo, nikaenda nikaipata. Nikatazama nikajua hapa kazi imefanyika. Nikarudi. Nikakaa nyumbani sikutulia. Tena nikarudi tu huko. Mara ya tatu nikasema acha niende chukua mzee wa mtaa, twende nimuonyeshe. Nilipomuonyesha nikamwambia usitoe chochote hapa. Pigia sub chief simu, hii mama imesemekana sasa ako hapa. Alipo tukaanza uchunguzi, tukapigia nani sub chief, akakuja na polisi. Tukaenda. Watu wakashuka ndani wakatupata mwili uko ndani.
Siku ya Jumatano asubuhi nilitoka nyumbani nikaelekea huko juu. Kufika huko juu nilikutana na mtu na ng'ombe ya mama. Nikauliza hii ng'ombe nani aliuza? Tukawa hapo wawili na mama mwingine. Mimi nikamwambia wacha niende nyumbani nichukue simu yangu nipigie assistant chief, kwa sababu hata juzi sikuona huyo mama, hata leo sijamuona, nijue wanauza ng'ombe kwa nini. Vile nilikuja nilipiga simu kwa ofisi, nikawaambia waliokuwa kwa ofisi, naona Caleb na baba yake wameuza ng'ombe na mama bado sijamuona, sijui nyinyi mko na usaidizi gani? Wakaniambia enda waambie mwenye aliuza ng'ombe na mwenye kununua wafunge ng'ombe nyumbani wakuje huko. Nikakuja mpaka hapa nikapata kama wako hapa nje wanaandikishana. Nikawaambia wakaenda. Vile nilienda hivyo nikasikia tu anasema ati mambo yetu yenye tumefanya imejulikana. Tulikuwa tunataka tuuze ng'ombe tutoroke hapa. Sasa mimi nikashangaa wamefanya mambo gani? Ni mama Ngina ako wapi? Hatukujua amekufa. Lakini jana nilikuwa nimeenda mahali, kurudi nikapata magari imejaa hapa, watu wamejaa, wameenda huko chini, wamesema mama ako kwa chini. Sasa sina mengi ya kuongeza hapo, ni huzuni. Ninasema watoto wenye tumezaa, tafadhali muende kwa makanisa na mutie mkazo kwa masomo. Msio watu wa kusema tunataka tumnyang'anye mama ng'ombe. Ng'ombe moja hata ukinyang'anya mama kama mimi utakula siku ngapi? Na tena wamama, wasichana wenye mnaoleka kwa mapoma ya watu, epu mkiona jambo ikifanyika hapo, pika nduru watu wakusaidie, na usije ukajichukulie sheria ati bwana yangu anataka tuue huyu mama ndio tuchukue ng'ombe. Hata mngeuza hiyo ng'ombe mngekula hapo siku ngapi? Ni hayo, mbarikiwe. Na afanyangi kazi, akikuja tu kwa mtu anafanyia shilingi 10 kumletea maji shilingi 5 akakusaidie kazi kidogo kidogo tu. Sasa kukula kwao ni shida, kukula kwao ni shida kabisa. Wakamkaribisha, alikuwa na mali vile alikuja hapa, alikuwa na mali hiyo mali vijana wake wametumia vibaya, vile imeisha tena wamemgeuka.
Naitwa Bali Wilfas, jina la kazi ni Bali wa Bali, Senior Assistant Chief wa eneo hili la Muhudu sublocation, ikiwa katika sehemu ya Tabinga Division, Hamisi Sub County, ni Vihiga County. Jana kumekuwa na tukio ambalo lilitokea katika sehemu yangu hii ambapo mama mmoja alipatikana kwa shimo, mwili wake ulipatikana umetupwa kwa shimo baada ya kuuawa na kijana yake. Mama mwenyewe kwa majina alikuwa anaitwa kama Jane Khasoha, ambapo aliuawa na kijana yake mwenye anaitwa Shumba, na chanzo cha mauti ilitokana na ugomvi kati ya babake na mamake, ambapo babake alikuwa ameenda kibarua ya siku Baada ya kufanya kazi akalipwa pesa na hayo ikawa kidogo. Baada ya kutoa hizo pesa akamaliza na kurudi kwa nyumba, akaulizwa na mama chakula kwa nyumba. Hakuwa na chochote cha kupeana katika nyumba hiyo. Ndipo mzozo ukatokana wa nyumba, wakapikana vita. Ndipo babaka akachukua jukumu la kwenda kutaarifu kijana yake ambaye alikuwa anafanya mambo ya cult, utafutaji wa dhahabu huko chini. Mama aliteremka hati huko. Baada ya kumwelezea kijana yake, kijana yake akashikwa na hasira na akarudi mpaka nyumbani. Ndipo akaanza vita baina yake na mama yake. Hapo alimwadhibu mama yake bila huruma, ndipo mauaji katokezea hapo. Katika yale mauaji, kulingana na familia, imetokezea kuwa baba pia alichukumiwa na kijana yake na akasaidiana kwa kuua huyo mama. Mwili ukasafirishwa hadi chini na ukatupwa kwa shimo ambalo walikuwa wamefanya utafiti wa dhahabu kwenye kimo cha fiti karibu 12. Ndipo tukaripoti kwa polisi mara moja. Kijana mwenye ambaye aliua mama yake akashikwa. Vile ninapoongea saa hizi ako police station Serem, anaendelea kuhojiwa, na leo wamemrudia babake tena pia ambaye pia anaendelea kusaidia kwa uchunguzi zaidi. Mambo mengine zaidi kuhusu na kuzikwa ama kuwekwa mwili, hiyo itakuwa baadaye ambapo hatujatokezewa kutoka kwa police station. Asante. Kwa kijana naweza sema tabia zake zimekuwa tabia ambazo sio poa sana za kuridhisha. Kwa sababu nakumbuka wakati mwingine kuna wakati alipika bibi yake akampasua kichwa, na hapo alipata kushikwa na akaajibika kwa mambo ambayo alikuwa amefanya mara ya kwanza. Na siwezi sema amekuwa ile mtu ambaye amekuwa na maadili mema zaidi kwa jamii, japokuwa imekuwa ile njia ya kushauriwa kila wakati. Mwingine ama kileo ama nini, hajakuwa akionekana wazi wazi. Amekuwa tu mtu wa ambaye tabia zake hazijakuwa zile za kuonyesha kuwa ni mtu ambaye anaweza fanya kisanga kama hiki, lakini ni hivyo tu. Ugomvi ulitokezea kulingana na vile imearifiwa na familia, ulitokezea siku ya Jumapili, lakini kufikia Monday ndipo mama akapotea. So tangia Monday mama hajakuwa akionekana. Ndipo wa familia wakaanza kuuliza huyu mama ameenda wapi. Hapo uchunguzi ukaanza kufanywa, na kulingana na uchunguzi wenye ulitokezea kwa huyu msichana mwenye ambaye ni bibi ya huyu kijana mwenye ambaye aliua, ikabainika kuwa mama alikuwa ametupwa kwa shimo. Alimgonga na rungu na pia akatumia panga kwa kumuua. Alimkata.